Ambayo imetuweka wazi, ambayo inasemaje? Inasema mafatihul ghaibi khamsa la ya'lamuha illa Allah, la ya'lamu ma taghidul arhamu illa Allah. Hakuna anayejua. Mtume katumia neno taghidhu. Mtume anaitwa jawami'il kalmi, ni mwenye usemi uliokusanya semi na semi ndani ya usemi. Kwa hiyo neno moja hili alitumia lina maana nne. Tulitizame neno hili katika maana zake zote nne, tuone yupo anayejua hivyo asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua yanayofichwa na matumbo ya wanawake. Mtume anatuambia nini kinafichwa na matumbo ya wanawake. Hakuna anayejua yanayovizwa na matumbo ya wanawake. Nini kinavizwa na matumbo ya wanawake? Hakuna anayejua kinachofyonzwa na matumbo ya wanawake. Nini kinafyonzwa na matumbo ya wanawake? Hakuna anayejua kinachopunguzwa na matumbo ya wanawake. Nini kinapunguzwa na matumbo ya wanawake? Kwa hiyo tutizame hivi vitu vinne, halafu tujue yupo anayejua hivyo. Sasa nini kinafichwa na matumbo ya wanawake? Nina ushahidi mzuri hapa wa kitu kinachofichwa na matumbo ya wanawake. Ili swadif mimi kuwa London March 2000, nilipokuwa napita pita katika the underground train, nikabahatika kukumbana na gazeti hili mnaloliona, linaitwa The Metro. Gazeti hili lilikuwa na habari za maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baby Tula overcomes odds of 500,000 to 1. Maajabu yalitokea hapa yakithibitisha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mmoja alikwenda hospitali, akapimwa pimwa pale, akaambiwa wewe huwezi kupata mimba. Akasema vyema, akaondoka. Baada ya miezi 4 akarudi pale. Alipopimwa akaambiwa una mimba ya miezi 4. Akasema si mliniambia siwezi kupata mimba? Akasema tulikosea. Sema okay. Wakampima. Wakamwambia mimba yako imekaa vizuri sana. Tena wamempima kwa ultrasound machine. Tena ni nchi iliyoendelea, sio nchi inayoendelea kama Tanzania. Ni London, na huyo hapa Dr. Mascarenhas mwenyewe anashuhudia hayo. Alipopimwa yule mwanamke akaambiwa mimba yako imekaa vizuri sana. Kumbe haikukaa vizuri, imetoka nje ya fuko la uzazi. Tunaambiwa kuwa katika mimba nusu milioni zinazotunga nje, moja inaweza kuzaliwa hai. Ni ipi hiyo iwezayo kuzaliwa hai? Hakuna anayejua hilo illa Allah. Halafu katika mimba 10,000 zinazotunga nje, moja hupanda juu ya matumbo. Mimba ya mama huyu ilikuwa ni moja iliyopanda juu kutoka katika fuko hilo la uzazi, ilipotoka nje ikapanda juu kuja kwenye matumbo ya mama hapa. Hebu sikiliza huyu daktari anavyosema. A baby girl defied overwhelming odds by being born after surviving for 9 months outside her mother's womb. Miezi 9 akiwa nje ya fuko la uzazi, akiwa hapa kwenye mauchafu chafu mautumbo, kakaa pale. Daktari huyu anaendelea kutuambia hivi, anasema if the doctors had discovered this, they would have aborted the pregnancy. Kama madaktari wangegundua hili, wangeitoa ile mimba, kwa sababu kila mara mimba ikitunga nje ya fuko la uzazi, ectopic pregnancy, humhatarisha mama yule, inaweza kumfanya akafa. Kwa hiyo huyu mama akaendelea kupimwa, akapimwa mpaka miezi 9 ilipofika, jifungue, jifungue na wewe, ikawa lazima cesarean operation ipitishwe pale. Sasa daktari yule Alipompasua yule mama, kumpasua tu mtoto akatoka pale pale. Akashtuka yule daktari akarudi nyuma. Kwa kawaida hata kama mtoto imetunga mimba ndani ya fuko la uzazi, kama kuna tabu kujifungua pia anaweza kupasuliwa, lakini akipasuliwa tumbo mtoto haonekani mpaka uende kwenye fuko la uzazi ukapasue. Toa mtoto kule. Happened. I had expected to carry out a normal cesarean, and then I discovered the baby was in this balloon attached to her mother's bowel. It was amazing. The baby developed in an apron of fat around the bowel, using it for its blood supply through an umbilical cord. It's very rare and very dangerous. She is certainly a miracle baby. Unauona ufundi wa Mola wako, ufundi wa kuumba wa Mola wako. Mwenyezi Mungu anaumba ndani ya ada na anaumba nje ya ada. Kakuumba wewe na mimi kutoka kwa baba na mama, kamuumba Isa kutoka kwa mama, kamuumba Hawa kutoka kwa mzee Adam, akamuumba Adam bila ya baba na mama. Tizama ufundi wake wa kuumba. Huyo ndio Mwenyezi Mungu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu wa kweli, Mwenyezi Mungu wa ulimwengu wote. Haya. Kwa hiyo yule mama akajifungua mtoto huyu hai. Nini kinavizwa na matumbo ya wanawake? Manii yanapotonwa kwa mwanamke, tone lile la manii lina mbegu, mamilioni ya mbegu, na kila mbegu inajitahidi kufanya safari kwenda kwenye yai, lakini sio kila mbegu inamudu kufika kwenye yai, nyingine zinavizwa njiani. Sasa muulize daktari, tone hili kwa mama huyu, tuambie ngapi zimevizwa. Hakuna awezaye kukuambia ngapi zimevizwa, ngapi zimefika kwenye yai. Na zinazofika kwenye yai zikipenya, zinaweza kuachiwa zikapenya moja, mbili, tatu, akawa mapacha mama huyu atazaa. Lakini inaweza kupenya moja ikajigawa yenyewe, ukapata watoto identical twins na sex ni moja. Wale watoto wanaofanana ukashindwa kumtambua huyu kutoka kwa huyu. Lakini je, yai lile linapofunga ukuta ili mbegu nyingine zisipenye. Kwa hiyo mbegu hizi zinapofika hapa hulizunguka yai lile anti-clockwise. Na hivyo ndivyo mwezi unaizunguka dunia anti-clockwise. Na hivyo ndivyo dunia inalizunguka jua anti-clockwise. Na hivyo ndivyo wewe ukifika Maka katika Kaaba unaizunguka Kaaba anti-clockwise. Mungu mmoja na kanuni yake moja. Huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapata hiyo. Haya, na pale mbegu zinapofika kwenye yai, yai hutoa maji maji kurahisisha kufyonza mbegu hizi. Sasa hakuna awezaye kukwambia hii tone lililokwenda mbegu kadhaa zimefyonzwa. Hakuna awezaye kukwambia hivyo. Na hakuna awezaye kukwambia matumbo ya wanawake yanapunguza kitu gani. Kwa mfano, hakuna daktari awezaye kukwambia unamuona mama huyu ana mimba ya miezi 3, ikifika miezi 7 atazaa mpungufu mama huyu. Hakuna daktari awezaye kukwambia hivyo. Hakuna ajuaye kwamba tumbo hili litapunguza miezi. Hutokea ghafla tu mama yule akajifungua katika emergency miezi 7, akajifungua kabichi. Kwa hiyo hadithi ya Bwana Mtume iko pale pale, na ni vitu vingi, manake Mungu anajua yaliyomo tumboni mwanake juu ya mtoto huyu ataishi muda gani, atakuwa na riski gani, atafanya nini. Yote hayo haina maana kujua sex of the child. Ile karuhusu Mwenyezi Mungu tujue. Anasema wama utitum min alilmi illa qalila, hatukuwapa nyinyi kujua ila chembe tu ya kujua. Kwa hiyo katuachia, katupa elimu ndogo tu. Unaweza kunifungulia chupa. Kwa hiyo tunaona ukweli wa Qur'ani unavyojitokeza. Haiwezi kuwa Qur'ani kweli alafu aliyeipokea Qur'ani kutuletea akawa si wa kweli. Haiwezekani. Anachronism. Haiwezekani kuwa kweli. Kwa hiyo Hivyo ndivyo ilivyo. Haya, aya nyingine inatuambiaje? Inatuambia hivi: wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan saighan lisharibin. Hakika nyinyi katika hawa wanyama mnalo fundisho. Sisi tunakutoleeni vitu vitokavyo matumboni mwao vinavyotoka baina ya kinyesi na damu, tunatoa maziwa menyu mazuri kwa wanywao. Aya hii ilipokuja karne ile, kuna ilmu mbili humu ilikuwa hakuna mwanadamu yeyote anayezijua ilmu hizo: mzunguko wa damu mwilini, na ikizunguka inafanya nini damu, na usagaji wa chakula tumboni. Ilmu hiyo ya mzunguko wa damu imejulikana miaka 600 baada ya aya hii kuja. Ilmu ya msago wa chakula ikajulikana miaka 400 baada ya aya hii kuja. Lakini wakati ule inakuja ilikuwa hakuna anayejua ilmu hizi. Sasa tunajua sisi wasomi tunajua ukila kuna enzymes humu zinasaga chakula, kila chakula kwa enzyme yake, fats, proteins, carbohydrates. Lakini hatuna enzyme humu ya kusaga fats za nguruwe. Ukila nyama ya nguruwe, mafuta ya nguruwe hayana enzyme ya kusaga. Mafuta haya yatakuwa deposited in your body as nguruwe fat. Kwa hiyo itakuletea tabu siku moja. Sasa chakula kikishasagwa kama tunavyojua kinaachanishwa na kinyesi, na ile inakuwa ni virutubisho vinapelekwa ndani ya damu, vinakuwa oxidized na kusambazwa katika mwili ili vifanye kazi ya kurutubisha mwili. The nutritive faculty of the nutrients, nguvu ya kurutubisha ya virutubisho, the nutritive faculty of the nutrients. Kwa hiyo hilo linaonekana dhahir shahir kwa ukweli wa Qur'an. Naambiwa dakika 20 zimebaki. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio ukweli wa Qur'ani unavyojitokeza. Tunaambiwa katika Qur'an, Rabbul Mashriq wal Maghrib, Bwana wa mashariki moja na magharibi moja. Rabbul Mashriqaini wal Maghribain, Bwana wa mashariki mbili na magharibi mbili. Alafu Rabbul Mashariq wal Magharib, Bwana wa mashariki nyingi na magharibi nyingi. Je, zote hizi zipo? Qur'ani inasema maneno haya karne ya 7. Naam, zipo. Tunajua dhahir kwamba kijumla tunajua mashariki moja, tunajua magharibi moja, tunajua kutoka kaskazini mpaka kusini, ukikata pande huku mashariki huku magharibi. Sasa je, mashariki mbili inakuwaje? Tuna kitu kinachoitwa the equinox. Wakati wa equinox ni tarehe ambazo kuna siku mbili katika mwaka ambazo usiku na mchana unakuwa of the same length, ni sawa sawa kabisa, usiku na mchana sawa sawa. Baada ya hapo kuna wakati mwingine mchana mrefu, usiku mrefu. Na hii hutokea wakati jua linasafiri kuvuka equator, na wanasema wakati wa equinox. Kwa hiyo hapo ni due east, ni mashariki hasa na ni magharibi hasa. Sasa ikivuka equator kwenda juu tarehe 21 March kwenda northern hemisphere, pale kwenye equator ninapochomozea ni juu ya mstari wa equator. Kwa hiyo unapata mashariki moja. Ikiwa inakwenda kusini, inavuka equator, inakuwa chini ya mstari wa equator, due east. Kwa hiyo inachomokea pale. Kwa hiyo unapata hapa mashariki mbili. Na hali kadhalika zikitua, jua likitua kwenye magharibi mbili hizo. Sasa mashariki nyingi zinapatikanaje? Jua hilo linapofanya safari kwenda huko wanaita the solstice au the solstices, kwenda likafika mwisho, zisiharibiane tabia.
Hiyo utapata katika Surati Ar-Rahman aya 19. Lakini akatuambia hapo bahari hizo ni bahari gani, kwa sifa za bahari hizo. Akasema yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan, bahari hizo zinatoa lulu na zinatoa marjan. Na akaweka kizuizi kimoja, barzakh. Lakini huku watu wengi wamekuwa wakisema hapa ni maji matamu na ya chumvi, lakini imegundulika kuwa sivyo sivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu kaitaja, anasema huwa alladhi maraja al-bahraini hadha azbun furat wa hadha milhun ujaj waja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Hapa kataja haswa kwamba yeye ndio amekutanisha bahari mbili, hii moja tamu maji yake inakata kiu, hii nyingine ina chumvi kali, na akajalia baina ya bahari hizi mbili tamu na ya chumvi barzakh wa hijra mahjura, na kizuizi kinachozuia. Barzakh hii imetajwa kule katika Suratul Rahman, lakini moja haikuongezewa wa hijra mahjura, haikuongezwa. Sasa iko haja kutizama barzakh inazuia nini na hijra mahjura inazuia nini. Hii barzakh inazuia tabia za maji. Tabia za maji ni kama vile the density of the water, the salinity of the water, the dissolubility of oxygen na vitu kama hivyo. Kama yanaingiana maji yale hayaharibiani tabia hizi. Na hivyo hivyo huku kwenye maji matamu barzakh imewekwa, lakini ikaongezwa hijra mahjura. Hii inazuia nini? Inazuia viumbe wa huku wasije upande huu, isipokuwa wale aliowaumba Mwenyezi Mungu akawawezesha kutoka huku kuja huku. Nimewambia anaumba ndani ya ada na anaumba nje ya ada. Hapa kuna samaki wanaitwa salmon ambao wakifika, mto unapoingia katika bahari, katika estuary, katika mlango wa mto, ukisoma ilmu inayoitwa estuarine oceanography, ilmu ya maji ya bahari yaingilia nayo na maji ya mto katika mlango wa mto, utajua hili. Mto unaweza kwenda kilomita 5 haujaharibu tamu yake, ukafika ukatengeneza kule, ikatengenezeka hijra mahjura, maji ambayo si chumvi sana wala si matamu sana. Kwa hiyo hapo samaki wakitoka kule wakifika pale wanapata habari, wanarudi, isipokuwa wale waliowezeshwa kuja. Wakija wale wenye kuwezeshwa kuja wakifika pale, they acclimatize themselves there, wanakaa kujizoeza hali. Wakimaliza wanavuka, wanakwenda kwenye maji matamu. Anafanya hivyo, anaitwa salmon huyo samaki, na anakuja kuzalia maji matamu, anakufa huko, watoto wake wanarudi kwenye maji ya chumvi. Tizama ufundi wa Mola wako wa kuumba. Shukuru kwa usikivu wenu makini kwangu. Thanks for your attention. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.